Ambalo linaumiza sana ni pale ambapo mtu anapatwa na tatizo au shida, alafu anamkimbilia mtu kwenda kumueleza shida zake. Yaani anamfanya mtu kuwa ndiyo kimbilio lake la kwanza. Anasahau huyu mtu kwamba ana Mola ambaye anamwambia sisi tupo karibu zaidi na wewe kuliko hata mshipa wako wafahamu. Na amesahau huyu mtu kwamba ana Mola ambaye anamwambia waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah anamtosha. Na amesahau huyu mtu kwamba ana Mola ambaye anamwambia ud'uni astajibu lakum, niombeni wajibu. Imani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ndogo, na ndiyo maana tumemfanya Allah kuwa ni kimbilio la pili baada ya kumweleza mtu shida zetu. La tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, kwamba msimweleze binadamu shida zenu, yani usimweleze binadamu shida zako, kwa sababu binadamu ana tabia kwamba unapomwenda kumuomba au kumweleza shida zako huwa anakasirika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika kipindi ambacho wewe unakuwa humuombi. Hivyo tumejua sasa sehemu gani ya kwenda kueleza shida zetu, ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni muumba au ni kwa kiumbe. Assalamu alaikum.